Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa kuwa nasi tena katika Fizi Empire Television. Tunafurahi kuwa nanyi tena jioni hii ya leo tarehe 22 Februari 2025 katika kisima chenu cha habari na burudani. Leo tumekuandalia taarifa kemkem kuhusu yanayojiri ndani na nje ya mipaka yetu. Tuanze na vichwa vya habari vilivyotufikia katika meza yetu ya wahariri jioni hii. Habari hii ni muhimu sana na inazungumzia hali tete inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa na Bernard Byamungu Maheshe wa AFC M23, inasemekana kuwa zaidi ya viongozi 2100 wa polisi wa kitaifa wa Kongo pamoja na angalau wanajeshi 890 wa FARDC, jeshi la wananchi wa Kongo, wamejiunga na AFC M23 huko Bukavu. Hii ni hatua kubwa na ya kushtua kwa sababu inamaanisha kundi kubwa la maafisa usalama na wanajeshi kutoka vikosi rasmi vya serikali ya Kongo wameamua kujiunga na kundi la waasi la M23. Hapa kuna mambo muhimu ya kuzingatia kutokana na taarifa hii. Moja, ukubwa wa idadi ya waliojiunga. Zaidi ya viongozi 2100 wa polisi na angalau wanajeshi 890 ni idadi kubwa sana. Hii inaonyesha kuwa kunaweza kuwa na tatizo kubwa la kukata tamaa au kutoridhika ndani ya vikosi vya usalama vya Kongo au hata ushawishi mkubwa kutoka kwa M23. Mbili, AFC M23 ni nini? Mstari wa AFC inasimama kwa Alliance des Forces Congolaises, muungano wa vikosi vya Kongo. MP23 ni kundi la waasi ambalo limekuwa likifanya kazi mashariki mwa DRC kwa miaka mingi, hasa katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini. Kundi hili limekuwa likipigana na jeshi la serikali ya Kongo FARDC na makundi mengine yenye silaha. Tatu, Bukavu na Goma ni wapi? Bukavu ni mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa DRC. Goma ni mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, pia mashariki mwa DRC. Miji hii yote iko katika eneo ambalo limekuwa likikumbwa na migogoro kwa muda mrefu. Kupelekwa Goma kwa mafunzo inaashiria kuwa M23 inajiimarisha kijeshi na inawekeza katika kuwafunza wapya. Nne, Bernard Byamungu Maheshe ni nani? Bernard Byamungu Maheshe ametajwa kuwa wa AFC M23. Hii inamaanisha taarifa hii inatoka moja kwa moja kutoka kwa upande wa M23. Ni muhimu kukumbuka kuwa taarifa kutoka kwa pande zinazohusika katika migogoro mara nyingi zinahitaji kutazamwa kwa tahadhari na kuhakikiwa na vyanzo vingine huru. Tano, tarehe ya taarifa. Mstari wa taarifa hiyo imetolewa Jumamosi, Februari 22. Ni muhimu kufahamu mwaka ambao taarifa hii imetolewa ili kuielewa katika muktadha wake wa wakati. Ili kufanya uhakiki, ni muhimu kuangalia mwaka kwa sababu Februari 22 haikuwa Jumamosi katika mwaka 2024. Inawezekana ni taarifa kutoka mwaka uliopita au kuna hitilafu katika tarehe. Athari za taarifa hii: kuimarika kwa M23, kujiunga kwa maafisa wa polisi na wanajeshi wa FARDC kunaweza kuimarisha nguvu za kijeshi za M23, kwani huenda wanakuja na ujuzi, silaha na taarifa za kijeshi kutoka kwa vikosi vya serikali. Udhaifu wa vikosi vya serikali. Idadi kubwa ya wanaojiunga na waasi inaweza kuonyesha udhaifu katika usimamizi na nidhamu ndani ya polisi na jeshi la Kongo. Kuongezeka kwa ukosefu wa usalama. Mstari wa hali hii inaweza kuchangia kuongezeka kwa ukosefu wa usalama katika eneo la mashariki mwa DRC tayari likikabiliwa na changamoto nyingi za kiusalama. Mgogoro zaidi inaweza kuzidisha mvutano na mgogoro kati ya serikali ya Kongo na M23 na huenda kuleta mapigano zaidi. Ni muhimu kufuatilia kwa karibu hali hii na kujaribu kupata taarifa kutoka vyanzo vingine huru ili kupata picha kamili ya kinachoendelea. Pia ni muhimu kuangalia majibu kutoka kwa serikali ya Kongo na vikosi vya usalama kuhusu madai haya. Na hali ya wakimbizi kutoka DRC, stada instar wa msaada. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Linahitaji dola milioni 40 za Kimarekani ili kutoa msaada wa kibinadamu kwa watu wanaokimbia makazi yao kutokana na ghasia zinazoendelea katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, na katika nchi jirani. Ombi hili linakuja wakati mapigano yanayoendeshwa na waasi wa M23 yanaendelea katika maeneo hayo na kusababisha wimbi kubwa la wakimbizi kuvuka mpaka na kuingia Burundi. Hali kibinadamu inazidi kuwa mbaya. Katika siku za hivi karibuni, hali ya kibinadamu imezidi kuzorota mashariki mwa DRC na kuathiri pia nchi jirani ya Burundi. Timu za UNHCR zinaripoti ongezeko kubwa la wakimbizi wanaowasili kila siku kwenye mpaka wa kaskazini magharibi wa Burundi kutoka DRC. Wakimbizi hawa mara nyingi wanatumia boti za muda kuvuka mto Rusizi, wakikabili hatari kubwa ya maisha yao. Katika siku moja tu, Jumatano Februari 19, zaidi ya watu 9,000 walifika Burundi, wakikimbia kile walichoelezea kama hali inazidi kuwa mbaya kuvuka mpaka. Tangu mwanzoni mwa mwezi wa Februari, zaidi ya raia 40,000 wa Kongo wamewasili Burundi, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. UNHCR ina wasiwasi kuwa idadi hii huenda ikaongezeka zaidi, kwani mapigano nchini DRC yanaelekea katika mji wa Uvira ambao uko karibu na mpaka mkuu rasmi na Burundi. Watoto katika hatari zaidi. UNHCR inaripoti kuona idadi inayotia wasiwasi ya watoto miongoni mwa wakimbizi wanaowasili. Wengi wa watoto hawa hawana wasindikizaji au wametenganishwa na familia zao wakati wa kukimbia. Wakimbizi wanasimulia kukimbia mapigano makali na milio ya risasi. Wengi wao wanasema hawakuwa na chakula cha kutosha na walishindwa kuendelea kulima mashamba yao kutokana na vita. Wakimbizi wengi ni wale ambao tayari walikuwa wakimbizi wa ndani kutokana na migogoro ya awali na sasa wanalazimika kuhama tena. Baadhi ya wakimbizi wanatoka maeneo ya mbali kama Goma, ambayo ni mamia ya kilomita kaskazini, kuonyesha ukubwa wa uhamaji unaoendelea katika eneo hilo. Msaada unahitajika haraka. UNHCR inahitaji dola milioni 40 ili kutoa msaada wa haraka kwa wakimbizi hawa, ikiwa ni pamoja na chakula, maji, malazi, huduma za afya na ulinzi. Msaada huu unalenga kusaidia wakimbizi ndani ya DRC na pia katika nchi jirani kama Burundi. UNHCR inatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchangia kwa ukarimu ili kuwezesha kutoa msaada huu muhimu kwa watu hawa wanaoteseka. Hii ni hali mbaya sana ambayo inahitaji hatua za haraka ili kusaidia watu hawa wanaokimbia ghasia na kuhakikisha usalama na ustawi wao. Hii ni taarifa kutoka Fizi Empire Television. Tukutane tena kesho, inshallah. Tafadhali kumbuka kuwa inshallah ni kifungu cha Kiarabu kinachomaanisha Mungu akipenda na hutumiwa sana na Waislamu kuonyesha matumaini ya matukio ya baadaye. Ikiwa una maswali mengine, tafadhali uliza.